Hakika nguvu ya maombi inafanya kazi. Unajua Watanzania waliomba sana baada tu ya msiba wa Marco ulipotokea mwaka jana pale. Sasa leo hii kuna kitu ambacho kimegundulika kuhusiana na mwanadada huyu ambaye anaitwa Joan. Joan alipofiwa na mume wake, Watanzania wengi walikuwa wanamuonea huruma kwamba huyu dada ataishije, na kuna baadhi ya watu walisema kwamba huyu dada itabidi aolewe na yule jamaa anaitwa Zablon yule na anaitwa Jafet. Sasa hilo ni jambo ambalo Watanzania wengi sana walisuggest kwamba Jafet itabidi amuoe huyu dada, lakini Jafet ana mke wake na ana familia yake na vitu kama hivyo. Huyo dada akaendelea kuishi peke yake kuanzia mwezi wa 8 mwaka jana pale, ameishi peke yake yeye pamoja na watoto wake. Lakini kiukweli kabisa ukiangalia picha za kipindi kile za mwezi wa 8, mwezi wa 9, utaona mwanadada huyu kipindi ambacho amefiwa na mume wake alipungua sana. Kiukweli kabisa alikuwa amepungua na hatukujua furaha ya huyu mwanadada itarudi lini. Hilo ni jambo ambalo Watanzania tuna uhakika kabisa, kwa sababu tumeshuhudia picha, tumeshuhudia video mbalimbali. Kipindi kile alikuwa ni mnyonge mara nyingi sana na ishu kama hizo, lakini basi Watanzania tukaunganika na tukaanza kumwombea kila siku, kujua kwamba huyu dada anaendeleaje na vitu kama hivyo. Lakini bana, mwezi huu hapa wa 7 huyu dada amefululiza kutupostia video namna ambavyo anafanya kazi zake, na utaona kuna mabadiliko na Watanzania wanafurahia kuona kwamba huyu dada amepata mabadiliko haya makubwa kabisa, licha ya kupitia magumu na vitu vingi sana ambavyo amepitia. Sasa utaona video hizi hapa anatuonesha jinsi ambavyo anaandaa keki. Huyu dada ni mpishi wa keki mzuri kabisa na anafanya kazi huko Kahama huko, na utaona jinsi ambavyo anaandaa keki hapa, lakini utaona tabasamu lile ambalo anatoa na vitu kama hivyo. Kiukweli sisi Watanzania na baadhi ya mashabiki huko Kenya, Uganda tunafurahi sana kuona kwamba huyu dada amerudi kwenye hali yake ya kawaida. Bana, tukutane hapo chini na utaandika comment yoyote ya faraja kwenye familia ya Marco. Mimi nafurahi sana kuona kwamba dada huyu amerudi kwenye hali ya kawaida, amekuwa mzuri, amependeza na muda wote anafanya kazi kwa furaha sana. Nikushukuru sana. Mimi naitwa Hansi. Uwe na siku njema rafiki yangu.